Wanaongoza ni wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao, ambao tafiti ya mwisho iliyofanywa mwaka 2018 inaonyesha kwamba kiasi cha maambukizo ni asilimia 12.1 kwa hawa wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao.
Tafiti hizo zinaonyesha kuwa hadi sasa kuna asilimia 0.4 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi visiwani Zanzibar, ambapo maambukizi hayo yamepatikana kutokana na kujamiana. Maradhi hayo yamegundulika ikiwa ni miaka 34 sasa baada ya watu watatu wa mwanzo kugunduliwa katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Akitoa taarifa ya tathmini kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ni kwa muda sasa serikali imekuwa ikijidhatiti kupambana na maambukizi ya ukimwi, ambapo malengo ni kufikia asilimia 0 ifikapo mwaka 2030, ikiwemo kushajihisha viongozi wa kidini kuhubiri maadili.
Kubwa, wanadini, wanajamii kuhimiza kwamba haya mambo ambayo yanapelekea kwanza si mambo ya maadili, hasa si maadili yetu, tuachane nayo, watu waachane nayo. Lakini la pili, tunakwenda kimkakati kuhakikisha kwamba basi hao ambao wapo katika kundi hilo wanapata kinga sahihi ya kutoweza kuambukiza au kuambukizana wenyewe kwa wenyewe au kuambukiza makundi mengine ambayo yanaungana nayo.
Aidha, Dr. Khalid ameeleza maeneo ambayo yamekuwa tishio la uwepo wa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa ulinganisho wa wilaya hapa kwetu, takwimu zinatuonyesha kwamba wilaya mjini ndiyo yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na VVU ikilinganishwa na wilaya nyingine, ambapo asilimia 1.9 ya wakazi wa wilaya mjini wanaishi na VVU ikifuatiwa na wilaya kusini yenye asilimia 1.1 ya watu wanaoishi na VVU.
Hadi sasa takribani ya watu 7,600 tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa Zanzibar, na asilimia 90 wanajitambua kuwa na maradhi hayo.
Sio wote ambao wanajitambua kwamba mimi naishi na virusi vya ukimwi. Tunachotaka ni kwamba angalau ikifika 2020 basi asilimia 90 ya hawa watu 7,000 na laki sita, Na mia sita, sorry, watu 7,600 wawe wanajitambua kwamba mimi naishi na virusi vya ukimwi.
600.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi ni Disemba mosi, ambapo kwa mwaka huu umebeba kauli mbiu ya tushikamane na tuwajibike kumaliza ukimwi duniani. Salha Suleiman, ZCTV habari.